Hello, mambo vipi, inakuaje? Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz and of course moja kati ya trending story ambayo imekuwa ikiendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Of course unafahamu jana Tanzania ilikuwa imesimama kupitia katika timu zetu zote mbili. Hapa nazungumzia Simba, lakini pia kwa upande wa Young Africans, ambayo mechi ambayo ilichezwa kati ya Young Africans pamoja na Mamelodi Sundowns, moja kati ya timu ambaye imeibua mjadala mkubwa kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya timu ya Young Africans kupitia mchezaji wao Aziz Ki, Master Key, kunyimwa goli lililokuwa wazi kabisa kutokana na VAR kukataa kusema kwamba lile sio goli. So mijadala imekuwa ni mingi, lakini pia serikali ya Tanzania kupitia katika naibu waziri wake ambaye tunamfahamu Mwana FA, naye alikuwa na la kwake la kuzungumza kuhusiana na kile kitu ambacho kilichotokea. Sasa kupitia katika mtandao wake wa X, wa naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA amethibitisha kuongea na viongozi wa Yanga kuwa itapeleka malalamiko CAF kwa Yanga wamenyimwa goli la wazi kabisa. Sasa Mwana FA aliandika hivi: nimetoka kuongea na viongozi wa Yanga na tumekubaliana wanaandika CAF kulalamika kuhusiana na goli la wazi lililokataliwa na haitabatilisha matokeo, lakini angalau kuweka kumbukumbu sawa, na ikithibitika hata mwamuzi atachukuliwa hatua stahiki. Lile lilikuwa ni goli halali kabisa. Sio, unaelewa? So haya yalikuwa ni maneno ya naibu waziri Mwana FA. Lakini pia ukiachana na Mwana FA kuzungumza, pia alikuja kuzungumza mtu mwingine, alikuwa ni aliyewahi kuwa makamu wa rais wa Bunge la Afrika PAP na mbunge wa Shinyanga mjini Stephen Masele amesema Yanga inaweza kukata rufaa CAF kupitia kifungu cha sheria cha mpira cha CAF namba XV1 vikifungu ni kifungu namba 3 kupitia kitendo cha kukataliwa kwa goli lililofungwa na Aziz Ki. Masele ameshauri viongozi wa Yanga watumie kanuni hiyo, kwani kifungu hicho ni mahususi kuhusu utawala wa upigaji wa matokeo ambao iwapo ikathibitika ni kweli, basi Mamelodi itanyang'anywa matokeo na kupewa Young Africans. Juu unaendelea. So bado mjadala umekuwa ni mkubwa zaidi katika mitandao ya kijamii, lakini pia kikubwa hata ukiangalia wahasimu wa Young Africans, hapa nawazungumzia Simba aka Mnyama, naye pia kwa upande wake of course alifurahia kwa kuwa wote wanarudi nyumbani, lakini pia ukiangalia ni goli la wazi kabisa, kila mtu ambaye alikuwa akiliona alikuwa akizungumza na kusema kwamba Yanga wamenyimwa jana ushindi. So ni kama vile figisu zilikuwa zinaendelea mradi watu waweze kufika penalty, na kama tunafahamu penalty hazina mwenyewe, sijui unanielewa? Yes, no, ndo penalty zilizowapatia ushindi Mamelodi Sundowns. So I need to know your comment, sehemu ya comment section. Of course nitafurahi sana nikisoma comment yako kuhusiana na mechi ya jana. Ulienjoy first kuangalia game gani kati ya Simba na mechi ya Yanga? Lakini pia nahitaji kufahamu comment yako kuhusiana na lile goli lililofungwa na Master Key all the way kutokea Da Young Africans. Unahisi lile goli lilikuwa ni goli kweli? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema lilikuwa ni goal kick, lakini ni goal kick ambalo lilizaa goli pia. Okay, anyways, tuambie comment yako. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.
Goli! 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 Ah, ndani! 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 Ndani!